Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mpaka zama hizi bado wapo wanaume wanaofanya mapenzi na wanawake kwa kuwalazimisha, maarufu kama chagulaga, hali iliyosababisha mkuu wa wilaya ya Ulanga Ngolo Mayenya kupiga marufuku tabia hiyo ambayo hufanywa na baadhi ya vijana wa jamii ya wafugaji wa kabila la Wasukuma. Marufuku hiyo ameitoa akiwa katika kijiji cha Igumbilo wakati wa ziara ya kusikiliza kero za wananchi, ambapo jambo hilo lililalamikiwa. Panapofanyika chagulaga hakuna anayeruhusiwa kumtetea mwanamke hata kama ni mumewe au baba yake. Akiingilia kati huambulia kipigo.
Kuna Wasukuma wanasema sagulaga. Ukisema nani mimi sitaki, anasema sagulaga. Yaani ukikataa unapigwa viboko. Kama kuna baba yako anakugombelea au bwana yako anapigwa viboko na yeye. Kwa hiyo yenyewe imekuwa changamoto. Yaani ni usumbufu, ni kero.
Kwamba yani mnapokuwa kwenye sagulaga kama kwenye kundi, yani mnatoka vijana mnaenda kutembea sehemu, mnapokutana na wale mabinti aidha watatu au mmoja au wawili, manake mnamzunguka, mnaweka duara, mnamwambia yule binti kwamba kati yetu sisi hapa tuliopo hapa inatakiwa uchague mwanaume mmoja utakaye kumempenda. Ila kwa kulazimisha, atakapokataa manake unatumia mbinu za kuweza kulazimisha.
Swala la chagulaga haliwezi kuvumilika. Swala la chagulaga ilikuwa ni enzi zile za mababu zetu, na inanisikitisha kusikia kwamba hapa Igumbilo linaendelea. Hizo mila ni enzi za mababu zetu, zinaendelea kuzuiwa wananchi wasiendelee kujichukulia sheria mikononi na kuweza kuvamia wanawake. Na taarifa zilizopo, kila minada wale jamaa wa kabila la Kisukuma, mkimwona msichana akiwa peke yake peke yake, mnaenda kuvamia. Swala la chagulaga ni ubakaji. Kama umempenda mwanamke na hayupo chini ya miaka 18 na pia sio mwanafunzi, si uende ukazungumze naye? Kulikuwepo pia na program inasema usione so sema naye, si ndio? Sasa we unaenda kuvamia. Kwanza ni kujidhalilisha, lakini pia inaonyesha kwamba wewe mdomo wako ni mzito, huna ujasiri wa kwenda kumapproach mwanamke. Domo zege.
Hii ni QTV Updates.